Bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mwaisa Nals, natokea MTV Tanzania. Nimepata nafasi ya kuongea na kijana aliyetrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kupostiwa na mfanyabiashara maarufu Tanzania Niffer. Bwana, mambo vipi?
Bana, mambo ni poa kama kawaida.
Kama kawaida, nimefurahi kukutana nawe siku ya leo, lakini nataka uniambie imekuwaje baada ya kupostiwa na Niffer, ulipata wapi wazo la kutengeneza bango lile ambalo limetrend sana?
Kwanza nilikuwa niko home nikaa kwa nasikiliza mziki. Mara nyingi nikiwa nyumbani napenda kusikiliza gospel.
Na
So nilikuwa nasikiliza wimbo mmoja wa msanii anaitwa Israel Mbonyi, jamaa kutoka Rwanda.
na
Sasa kuna wimbo wake mmoja unaitwa Nitaamini. Nilikuwa nasikiliza, so nikaona kama umenifungua kitu, naweza nikafanya kitu ambacho kidogo kinaweza kawa surprise labda kwa watu watakavyoona, lakini nilienda mbali kwa kuangalia wafanyabiashara wale ambao wanajituma sana.
na na
Kuna mfanyabiashara anaweza akawa anapambana kwa ajili yake yeye kama yeye, lakini kuna mwingine anapambana kwa malengo yake na pia kwa malengo ya wengine zaidi. Sasa kwa haraka haraka ukiangalia kwa sasa hivi yuko dada mmoja anaitwa Niffer, nadhani wengi wanamfahamu sasa hivi kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi ni maarufu sana.
na na
Watu wengi wanamfuatilia sana, wafanyabiashara, watu wengi wanataka kuiga namna anavyopambana. Sasa ukiangalia yule dada amekuwa na kawaida moja, mimi nimekuwa nikimfuatilia muda mrefu sana.
na
Ana tabia ya kushika mkono vijana wenzake, akiona mtu ana hustle, anapambana afikie malengo yake, anaonyesha njia ya kumsupport. Sometimes sio mpaka uka mpe pesa au nini, lakini njia anazotumia tu kuchukua akaunti zao za Instagram na kuomba followers wake, yani imagine yeye wateja wake anawashawishi wamfollow yule mtu mwingine. Kwa hiyo yule mtu mwingine pia anapata watu wengi.
ndio,
Wale watu wanavyopatikana wakiingia katika labda 100%, basi 70% au 50% wanaweza kuwa ni wateja katika bidhaa zake. Sasa nikaona naweza nikamfanyia kitu ambacho hata yeye mwenyewe akiona anaweza akashangaa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimfanyia baadhi ya vitu hivi na hivi, lakini mimi nikaona niende kwa engo tofauti zaidi.
na ndio,
So nikafikiria nifanyaje? Nikafikiria kuchukua kitambaa, naweza nikaandika maelezo yanayomhusu Niffer yeye au biashara yake. Sasa ni namna gani kitaweza kumpa manufaa yeye au kitaweza kuonekana kwa jamii. So nikafanikisha kupata kitambaa, nikaandika yale maelezo, nikaenda Kinondoni pale Kinondoni studio, kwa sababu kuna umati mkubwa wa watu, magari, ni kituo cha daladala, kwa watu wengi wako pale. Nikafika na lile bango nikasoma nalo, watu wengi wakawa wanashangaa wanaangalia, alafu kulikuwa kuna namba katika lile bango. So kuna baadhi walikuwa wanachukua namba, wengine ambao labda wamfahamu Niffer, Niffer ni nani, umeona. Sasa baada ya kutoka Kinondoni studio nilienda Morocco. Morocco kituo kikubwa cha basi pia pale. Nikaenda Morocco, nikaenda Makumbusho, nikaenda Mwenge, yani nilitarget vile vituo vikubwa zaidi.
na
Nikaenda Mwenge, baada ya kutoka Mwenge nikaenda Mawasiliano, Mawasiliano moja kwa moja mpaka nikafika dukani kwake.
na
Kwa bahati mbaya sikuweza kukutana naye, nilikutana na baadhi ya wafanyakazi wake, nikawaelezea hivi na hivi kwamba nimefanya maandamano ya amani kidogo.
na
So walifurahi wenyewe kuona vile, wakafurahi, wakashukuru kwa support ambayo nimewaonesha.
na ndio,
So wakaniambia namna utakavyoweza kumpata Niffer kiurahisi, unaweza ukaposti mtandaoni then ukamtagi, ukishamtagi lazima ataona. Kidogo nikaona mbona yule ni mtu maarufu sana, sasa hivi anafuatiliwa na watu wengi, anaweza asione au akachelewa kuona. Akaniambia no, yani yule ukishamtagi tu lazima ataona. So nikajua labda ngoja nifanye tu hivyo, nilihisi labda inaweza isiwezekane. Basi baada ya hapo nilirudi nyumbani, lakini sikuwa na pesa yoyote. Ukiangalia nimezunguka kuanzia saa 8, kuanzia saa 8 nilikuwa nazunguka kwa kuna mvua, nimezunguka kuanzia saa 8 mpaka saa 12 ndo nafika ofisini kwake.
na
Sasa nilikuwa na njaa sana aisee bro, nilikuwa na njaa sana, alafu ukiangalia sikuwa na pesa yoyote mfukoni kiukweli.
Changamoto ilikuwa kubwa, ndio,
Sasa baada ya pale nilivyoambiwa vile ikabidi nirudi. Sasa mimi naishi Victoria House kule.
na Shwari.
Ukiangalia so ni ushuani, lakini sasa sio kwamba mimi ni mshua, no.
Eh, eh.
Sasa nikatoka pale Sinza, ilikuwa saa 1 kasoro jioni, ilikuwa kama saa 1 dakika 10 na hivi. Basi nilianza kutembea kuanzia Sinza mpaka nafika Makumbusho, Makumbusho nikatembea mpaka Victoria House pale.
Mm.
Nikaa nimefika nyumbani, kwa bahati mbaya pia bando sikupo nalo.
Na
Alafu wale wameniambia ni posti, ni mtagi.
posti.
Sasa nafanyaje?
Eh,
Kuna sehemu Mwananyamala A kama unapafahamu,
na
kuna sehemu moja waga kuna free wifi.
eh, kwenye Kitonga.
Nikaenda pale kwenye free wifi, nikawasha wifi, nikaconnect, basi nikaposti, nikaweka Insta story, nikamtagi. Baada hapo nikarudi zangu nyumbani. Kafika pale mimi nikalala kwa sababu ilikuwa ishakuwa usiku tayari. Baada ya kulala kuja asubuhi mida ya saa 2 nilikuwa bado sijaamka, nikapigiwa simu na kaka yangu yuko mkoani, akaniambia bwana, unatafutwa na Niffer. Umeona? Unatafutwa na Niffer. Akaniambia yeye kasema umtumie namba yako DM. Nikamwambia basi sawa. Wakati huo huo naona SMS ya mdogo wangu naye yuko mkoani, katuma SMS kama mbili, kaka unatafutwa na Niffer.
Na eh,
Inakuwaje Niffer kakutafuta? Mbona ni mfanyabiashara mkubwa sana au mnafahamiana?
imekuwaje?
Umeona?
Eh,
Basi baada ya hapo nikamwambia anitumie vocha kwa sababu sikuwa na vocha.
ndio.
Tumie vocha, akanitumia vocha.
Mm,
Nikanunua bando. Baada ya kununua bando kweli nikaingia Instagram nikakuta Niffer kaposti kwenye peji yake ya Instagram, pia akaweka Insta story.
mm, mm, na
Nikiangalia mwitikio wa watu kwenye peji yake ulikuwa ni mkubwa sana, yani sana sana sana.
mm,
Nikiangalia comments za watu ni nyingi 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 nyingi.
na
Sasa kwa muda huo ikabidi nimtumie namba. Baada ya kumtumia namba hakuweza kunijibu. Basi kwa sababu alikuwa ameahidi yeye nimtumie namba, basi nikajua lazima tu atanitafuta.
mm,
Baada ya lisali moja kweli bwana muamala ukaingia.
mm. Hongera sana.
Nikapata chochote kitu kwao.
Na
Nilishukuru kwa hilo kikweli, mpaka sasa hivi bado namshukuru.
na umepata faida gani baada ya kupostiwa na Niffer?
Yeah. Kiukweli nimepata faida kwa sababu cha kwanza sikuwa na pesa, kanipatia pesa na sio pesa ndogo, kanipa pesa ambayo kwa mahitaji yangu mimi inatosha.
Mm, mm, chochote. Na mm,
Na vile vile Instagram yangu kidogo nimeona kuna mabadiliko, naona watu wengi wamefuatilia ndani ya siku moja, wamefuatilia sana.
na mm, mm.
Kwa faida nyingi hiyo tu naweza kuelezea kwa haraka haraka.
Nilitaka kidogo labda niulize, kuna watu wanasema bwana Niffer ana tabia kulipa watu wamfanyie matangazo, hivi imekaaje hii? Maana ni comment za watu wanasema sana, bwana imekuwaje bwana Niffer namna hiyo.
Kweli mimi mwenyewe nimeangalia katika comment zile, wengi wanadhani Niffer alinilipa, labda nilikuwa nafahamiana naye, kwa labda kanilipa nifanye kitu kile, lakini sikuwa nafahamiana naye, yani kwamba kukutana naye labda tunajuana au nini, zaidi ya kwamba namuona tu mtandaoni anafanya harakati zake hivi na hivi.
Mm, mm, na na
So nilifanya kwa mapenzi yangu na yeye mwenyewe hakujua kama kuna mtu anafanya kile kitu. Kwa hata kwake ndio maana imekuja kuwa surprise.
na
So hakuna ukweli wowote kuhusu hilo, sio kwamba nilikuwa nafanya naye.
hongera sana, hongera sana kwa chochote, maana najua sasa hivi wewe ni si haba mfukoni.
Kweli.
Naam, nilitaka niulize labda pia una nini cha kumwambia dada Niffer ambaye anasapoti vijana kama hivi, kwa sababu ulisema humjui na umefanya kitu na hata na yeye amefanya kitu kwako, una kitu gani cha kumwambia sasa hata sasa hivi akiwa anakutizama?
Kitu ambacho naweza nikamwambia asikate tamaa, lakini the way ninavyomuona anaonekana si mtu rahisi wa kukata tamaa.
Na na
Kwa hiyo mimi nizidi tu kumwombea katika harakati zake aweze kufika mbali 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 zaidi, na aendelee kuwa na moyo huo huo ambao uko nao wa kusaidia vijana, kwa sababu kuna siku nimeona ameposti page ya jamaa mmoja ambaye ana print t-shirt labda mifuko na nini na kadhalika, kamposti akaomba watu wamfollow, na kweli yule jamaa akafuatiliwa sana, watu wengi wamemfollow.
na mm, na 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 ndio
Ukiangalia sasa hivi ana followers wengi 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 wengi. Sasa hiyo ni sehemu mojawapo ya mchango wake.
na
Kuna dada anakuwa anauza juice, Niliona story yake alivyoelezea kwa Niffer, Niffer akamwombea watu wamfollow hivi na hivi na hivi.
na
Angalia mwenyewe pia dada huyo sasa hivi akaunti yake imekuwa kubwa, anapata wateja, biashara yake inaenda. So ningependa kumwomba aendelee kuwa na moyo huo huo, aendelee kupambana, asikate tamaa na aendelee kusaidia vijana ambao wanapambana, vijana wenzake.
Okay.
Yes.
Hongera sana, asante kwa kuwa na sisi kwenye kipindi leo. Usiache kutufuatilia wewe ambaye unatutizama kwenye YouTube, Instagram pamoja na mitandao yetu yote ya kijamii. Mungu akubariki sana.